Anza kama tetesi na hatimaye leo wananchi wameweza kumtambulisha striker kutoka nchini Poland, striker la maana kabisa, naye si mwingine ni Laurindo Dirson Maria Aurelio, wengi wanamfahamu kwa jina la Depu, kijana mwenye umri wa miaka 26 ametambulishwa ndani ya Yanga. Hivi sasa tunaweza kusema Depu is green and yellow, kwa maana ya kwamba Depu hivi sasa atavalia jezi za njano, kijani pamoja na nyeusi ambayo Yanga wamekuwa wakiitumia kama ferry kit. Wananchi wanafurahia usajili ambao umefanywa klabuni kwao na inataja kuwa ni miongoni mwa sajili ambazo ni za gharama zaidi kuwahi kufanyika ndani ya Yanga. Tutakuwekea pia kiasi ambacho kiliwekwa mezani kumshawishi Depu kutoka Poland kuamua kuja Tanzania kuitumikia klabu ya Yanga. Langu jina ni Aloisi Sagara, nitakuwa na Hassan Sadam, lakini kabla hatujaenda kumchambua mchezaji Depu ambaye ametambulishwa siku ya hii leo kunako viunga vya Twiga na Jangwani, kwanza ni kujuze taarifa njema kutoka Jaba Air Solution. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha bidhaa kutoka Guangzhou, China mpaka nchini Tanzania. Mizigo inaondoka tarehe 17 na tarehe 18 itakufikia kupitia uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Basi utakwenda kupokea mzigo wako, na hawa si wengine ni Jaba Air Solution, mabingwa kabisa wa kusafirisha mizigo na bidhaa mbalimbali kutoka nchini China. We kama mfanyabiashara, we kama mjasiriamali, mtu wa kawaida, kuna kitu unakipenda unahitaji kutoka Guangzhou China kikufikie hapa nchini Tanzania, basi muda ni sasa. Namba zao zinapita hapo Guangzhou, unaweza kutoa mzigo ukakufikia Tanzania. Hassan Sadam, tumeshuhudia utambulisho wa Depu, ila jina lake kamili ni Raulindo Dirson Maria Aurelio, ila kwa kifupi ndo tunaita Depu.
Naam. Thompson Mari.
Hii leo tumeshuhudia klabu ya Yanga imemtambulisha rasmi Depu baada ya kumtambulisha Mwanengo, wakamtambulisha Okelo, leo imekuwa zamu ya Depu.
Naam, okay. Tunasema ndani ya dirisha dogo hili tayari Yanga wameshatambulisha sajili nne tayari, kwa sababu walianza na Emmanuel Mwanengo, wakaja Damaro Kamara kutoka Singida Black Star, wa Allan Okello na Anderson Aurelio naye tayari ametambulishwa, kwa inakuwa ni sajili nyingine ya nne na ni sajili ya kuendelea kujiboresha kuelekea msimu, kwa sababu kumbuka dirisha dogo unafanya tu maboresho madogo madogo.
Yes. Yeah, of course. Yes.
Kwa hiyo ina maana wameongeza katika swala, wamemuongezea, unaweza kusema wamemuongezea pacha wake mwingine Prince Mpumelelo Dube, kuendelea kuhakikisha wanazitikisa nyavu, ndo lengo kuu.
Ukitazamia kwenye eneo la ushambuliaji la Yanga limekuwa na washambuliaji ambao walipita wengi sana baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, na wengi walijaribu kuvaa viatu vya Fiston ikawa ni ngumu, japo Prince Dube ameendelea kuonyesha kiwango ambacho kinawavutia wananchi, na ndio maana mpaka hivi sasa bado anaendelea kuamini juu ya uwezo wake wa kupachika mabao akiwa Azam FC, lakini pia ndani ya Yanga msimu jana akahusika kwenye mabao takriban 21.
Ndio.
Sio takwimu mbaya, ni takwimu nzuri pia kwa mshambuliaji kwa maana ya goals and assist, jumla ilikuwa ni 21 kwa Prince Dube, na hata msimu huu pia tushashuhudia ashaweka kambani magoli yake mawili kama sio matatu mpaka hivi sasa.
Ndio. Dube.
Kwa hiyo Yanga wanakwenda kuongeza pia ukali kwenye eneo lao la kushambulia. Tunazungumzia Depu, tumemshuhudia akiwa na timu ya taifa ya Angola, tumemshuhudia akicheza kwenye michuano mbalimbali.
Ya Angola, ndio.
Ligi ya Poland hatuifuatilii kiasi hiko, lakini kuna zile clips ambazo tunasema kazi ambazo wanazifanya video analyst, huwa wanamchambua pia mchezaji kupitia zile clip za video.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya clip za video ambazo tumezitazama akiitumikia Radio Mark ya nchini Poland, tunamuona ni mshambuliaji ambaye ana kitu, tunaweza kusema ni mshambuliaji ambaye si wa kumchukulia poa poa, ni mshambuliaji pia hatari ambaye ametua ndani ya Yanga na kwenda kuungana na Prince Mpumelelo Dube kwenye eneo la ushambuliaji. Pengine tutaanza kushuhudia Yanga ambayo ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye mchezo, zile nafasi sasa zimeenda kuongezewa watumiaji wazuri.
Ndio.
Depu tunamzungumzia ni finisher pia mzuri, ana nguvu, ana kasi, kwa hiyo litakuwa ni balaa zaidi ndani ya Yanga.
Ndio. Itakuwa ni balaa. Ukimzungumzia Depu bana, yeye amefanya makubwa sana akiwa na national team kuliko timu ambayo alikuwa anaichezea Radio Mark, ambako hakuwa na msimu, tunapozungumzia msimu uliopita na msimu huu hakuwa na msimu mzuri kutokana alianza na majeruhi msimu uliopita huko nchini Denmark ambako hakucheza sana, lakini ukizungumzia ya Poland, yes, Poland, lakini ukizungumzia na national team ya Angola alifanya makubwa katika michuano ya COSAFA kule inayoshirikisha kanda za chini kama unazipata.
Yes, yeah. Kwa maana ya Poland, ya Angola.
Alikuwa mfungaji bora mwaka 2025 Tunavyozungumza mwezi wa 4 akifunga magoli 5 na alikuwa mchezaji mzima wa MVP wa mashindano, lakini msimu wake nyuma hapo hapo COSAFA alifunga goli 8 na ndio alikuwa mfungaji bora.
Kwa maana ya MVP.
Kwa hiyo unaziona takwimu zake akiwa na national team ya Angola amekuwa na mafanikio mazuri. Kwa hiyo unamuona ni striker kama anaweza kuzifunga na ana makubwa zaidi aliyafanya katika mechi yake dhidi ya Mali. Pale ndipo aliweza kuirudisha uhai, unaweza kusema aliwapa matumaini tena Angola ambao walikuwa washafungwa, na hiyo mechi ilimalizika kwa 3-2, Derson Aurelio akiingia kambani. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji michuano ya AFCON ambayo ilicheza 2023 akiwa na huyu Pedro Goncalves ambaye ni kocha wa klabu ya Yanga, alikuwa katika michuano ya AFCON. Tuliwaona Angola walifanya makubwa wakifika hatua kubwa. Huyu Derson Aurelio alikuwepo na alikuwa na mchango mkubwa. Ukisema msimu huu hajaitwa national team kama unakumbuka, kutokana na majeraha aliyokuwa nayo, lakini ni mzuri na anafanya kazi kubwa. Ukimzungumzia takwimu zake akiwa Poland katika msimu wa kwanza unaanza nchini Poland, anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kusema Yanga wamepata mtu mwingine sahihi endapo linapokuja swala la tulishazungumzia swala la usajili, inakuwa ni swala zima la nini, la gambling. Anapokuja kwamba sisi tunajua endapo akikliki kwenye mfumo, wana Yanga watamuenjoy kwa sababu ni striker ambalo analijua lango vizuri. Tukisema striker analijua lango vizuri, nakumbuka sio wale wa kukaa, unajua kuna ma striker wanakaa pale kwenye box tu anakaa,
Kusubiri, tunasema ni pocha za kina Meddie Kagere hao waviziaji.
Yes, anasubiri yeye anaweza kutoka pembeni, akiona katikati mnamsumbua atatokea pembeni, atabidi aingie ndani. In short tunaweza kusema ni msumbufu, anaheka heka nyingi kwenye lango wakati analitafuta nini, analitafuta goli. Kwa hiyo unaweza kusema Yanga wamempata mbadala mwingine, kuendapo Prince Mpumelelo Dube anakuwa labda ametoka au mwalimu akiamua kucheza wote wawili, kwa hiyo unakuwa na faida ya mastriker wawili.
Kuwatumia wote wawili.
Ukimzungumzia Prince Mpumelelo Dube, na sio mtu wa kukaa pale pale kwenye nini, kwenye box, yani muda wote kwamba anasoma tu movement ya mpira, yeye ni kwamba anatembea na nini, na movement ya mpira akiusubiri katika eneo sahihi ili aweze kukuadhibu. Kwa hiyo Depu ni striker aina hiyo. Kwa hiyo tunaamini Yanga kwa sasa sajili wanazozifanya kwenye hili dirisha dogo. Ukizungumzia Yanga, Yanga bado ni bora.
Yeah, sana.
Yaani unavyozungumzia Yanga ni bora, huwezi kwa sasa Tanzania huwezi ukakosa kutoizungumzia klabu ya Yanga kwa ndo timu bora.
Na hapo ndo kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema aliyenacho ataongezewa zaidi. Kwa unaona Yanga wana vitu, wana wachezaji wenye quality na bado wanazidi kuongeza zaidi wenye quality wengine.
Kwa hiyo ukimzungumzia Depo endapo ataclick kwenye mfumo wa Mwalimu Pedro, tuna uhakika kwamba akadeliver kwa asilimia, tuna uhakika kwamba wanayanga wataenjoy. Na kumbuka hizi sajili nyingi ukizitazama zinalenga zaidi kimataifa, ambako wanawaza kutoka hatua ya group stage ya kombe la mabingwa barani Afrika kuelekea hatua zinazofuata ili waendelee. Kumbuka waliishia nusu finali, waliishia robo finali, wakaondolewa na nini? Wakaondolewa na Mamelodi Sundowns kama unakumbuka. Kwa ina maana raundi hii wanataka kuongeza kitu kingine baada ya kushiriki makundi hatua mara tatu mfululizo. Kwa ina maana Yanga tayari hata sajili zenyewe unazoziona wanaleta quality players, quality players, classic players. Unamuona Allan Okello wameongeza, wana kina Pacome Peodoh Zouzoua ambao walikuwepo, Max Pia Nzengeli na wachezaji wengine. Kwa hiyo unaona Cream endapo Depo akiingia kwenye mfumo akaunganika na wale ambao walikuwepo tayari, tunaamini Yanga kuiona ikifanya makubwa ndani ya ligi ambako tayari washajitengenezea ile nasema ni total dominance, total dominance ya kwamba tayari wao ligi wameimiliki zaidi. Na maana sasa tunavyozungumza ni mara nne mfululizo wanaendelea kuibeba, na mpaka sasa tunavyozungumza tayari wameshinda kwa asilimia kwenye mechi walizocheza kwa asilimia 90, unaweza kusema ukitoa sare ambayo waliipata, lakini mechi zilizobaki zote wamefanyaje? Wameshinda. Haijalishi ni mazingira gani magumu, bado wanaendelea kushinda kimataifa. Na wazungumzia tu kwenye kundi wana alama 4. Mechi inayofuata wana mechi ya ligi, baadaye ndo wanakuja kucheza mechi na Al Ahly Nation. Kwa hiyo sajili ndio hizo hapo zinaanza kufanyika. Tumemwona Allan Okello, tumemwona Mwanengo, Damara.
Mwanengo, Damaro Kamara.
Yes, kwa hiyo unaona Yanga tayari wanaendelea kujiimarisha zaidi. Hizi sajili za kuendelea kuboresha boresha pale ni kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kimataifa kama ilivyo kauli mbiu ya Yanga
Na hapo kwamba kufanya vizuri kimataifa, nakumbuka kuna interview moja nilitazama ya rais wa klabu ya Yanga kwa maana ya Engineer Hersi Said, alisema msimu huu Yanga hatutaki tu kulitawala soka la Tanzania, bali tunataka kuacha alama kwenye michuano ya kimataifa, michuano ya kimataifa ambayo Yanga anashiriki.
ya kimataifa.
Tunazungumzia ligi ya mabingwa kwa msimu huu anashiriki, kundi lake kuna vigogo pale ambapo mwanzo tulikuwa tunamwona Yanga kama ndio underdog, lakini amekuja kama surprise package kwenye group lake.
Ndio.
Tunapozungumza hivi sasa Yanga yuko tied na Al Ahly, wote wana alama 4.
Na ndio.
Yanga amecheza dhidi ya AS FAR Rabat, amecheza dhidi ya JS Kabylie, hajapoteza mchezo wowote.
Ya Iskabili. Ndio.
Hii Yanga ambayo Engineer Hersi anaendelea kuijenga ni Yanga ambayo tunasema kwa pale Ujerumani kuna timu ambayo mpaka washaigeuza ile ligi wanasema ni Farmers League, kwamba ni ligi ya wakulima, kwa sababu kila msimu Kunakuwa na timu moja ambayo inashindana dhidi yake, yani ni Bayern dhidi ya Bayern yenyewe. Unaona kwamba hapati wapinzani wengine, sio kwamba vilabu vingine havina wachezaji wazuri au havifanyi sajili, bali Bayern anazidi kujiboresha zaidi kila msimu.
Ndio.
Ndicho kitu ambacho Yanga anaendelea kukifanya.
Kila msimu ndio.
Yanga ikiendelea hivi kuongeza wachezaji wenye quality kubwa, tutaishuhudia Yanga ambayo itakuwa ni Yanga ambayo haifungiki kirahisi. Japo siku zote unaweza kuwa na wachezaji ambao ni quality zaidi, lakini pia wasikupatie kile kitu ambacho unakuwa na kiaim. Tumeshuhudia kuna nyakati PSG ilikuwa ina Kylian Mbappe, ilikuwa ina Lionel Messi, ilikuwa ina Neymar Junior, lakini PSG hiyo ilishindwa kuchukua UEFA Champions League ambalo ndo kombe lenye heshima zaidi.
Like Neymar Junior bado na Di Maria.
Alikuwepo Di Maria pia, Thiago Silva, yani ilikuwa imesheheni watu, lakini mwisho wa siku haikufanikiwa kupata kile ambacho matajiri wamiliki walikuwa wanatamani kukipata.
Ndio, ndio. Thiago Silva ilikuwa meshi. Ndio. Wanakiita ndio.
Ukitazamia Yanga wamemchukua Depu na ametambulishwa hii leo kutoka Poland.
Ndio. Ndio.
Mchezaji anayecheza Poland nje ya mipaka ya bara la Afrika, klabu kama Yanga inakuwa na ushawishi mkubwa wa kuongea na mchezaji, kuzungumza na klabu, maana hakuwa mchezaji ambaye ni huru, alikuwa bado ana mkataba na klabu ya Roadmark.
Ndio. Ndio. Alikuwa bado na mkataba ya Roadmap, ndio.
Kwa hiyo Yanga amefanya mazungumzo na pande mbili, mchezaji mwenyewe kumshawishi kujiunga na wewe, lakini pia klabu ambayo ni Radomac kuishawishi kumruhusu mchezaji wafanye biashara, mchezaji ajiunge na Yanga.
Ndio.
Na kiasi cha pesa, kuna source moja ambayo ni ya kuaminika zaidi, nimetazama kiasi kilichotumika, na ndio maana kwenye intro nilisema kwamba ni miongoni mwa sajili bora na zenye gari zaidi ambazo zimewahi kufanyika ndani ya Yanga, miongoni mwa sajili ghali zaidi ambazo zimefanyika ndani ya Yanga.
Ndio.
Inasemekana zimetumika US dola takriban euro 250,000.
Ndio.
Euro 250,000 kwa pesa zetu za Kitanzania tunazungumzia milioni 700 na ushee hivi. Si pesa ya kawaida, si pesa ya kawaida kuispend kwa mchezaji mmoja.
Ndio ya kawaida ndio.
Vilabu vyetu nyakati za nyuma, pesa kama hiyo milioni 700 plus ulikuwa unapata wachezaji takriban sita, yani watano mpaka sita, obviously ulikuwa unapata kwa bei hiyo. Lakini hivi sasa vilabu vyetu sasa vimeanza kuingia kwenye soka la kiushindani.
Ile ndio.
Soka la ushindani linahitaji na quality players.
Ndio.
Haya, quality players siku zote wanagharimu pesa kubwa. Sasa Yanga hawajataka kuukunja mkono wao kuhesabia pesa mfukoni. Wamemtaka Depu, wametajiwa kiasi, wamefanya mazungumzo, mchezaji kashawishika na project ya Yanga kaja. Na fakta nyingine ambayo imerahisisha zaidi dili hili ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga kwa maana ya Pedro Gonçalves, wamewahi kufanya kazi kwenye timu ya taifa ya Angola.
Yes, Pedro. Ndio. Ya Angola ndio.
Kuna pointi ulizungumza ukasema tuombee aje kuclick. Kwenye kukliki pale mimi Depu sitampatia asilimia chache kwa sababu anakuja kufanya kazi na mwalimu ambaye wanafahamiana vizuri, na hata kocha mwenyewe anapomu-highlight kwamba anamhitaji mchezaji fulani, tayari anajua anaenda kumtumia vipi ndani ya timu yake.
Ndio. Wanafahamiana ndio. Tunarudi sasa kwa, ina maana yeye mwalimu namfahamu ndio vizuri. Sasa anapokuja anaenda kukutana na watu wengine, anaenda kukutana na kina Max Piazzi.
Kundi ambalo linamzunguka na kuwa wachezaji wapya.
Yes, kundi wa wachezaji ni wapi wanaenda kumzunguka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa anachomaanisha kukliki, ataendana na wale wachezaji atakaowakuta.
Yeah, of course.
So lazima kumbuka yeye ni striker na atakuja kutegemea pasi za mawingi, atakuja kutegemea labda pasi za viungo wakabaji, atakuja kutegemea pasi za moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana anachozungumza swala la yeye kukliki, endapo atakubalika mwalimu ndio namkubali na anamjua kwamba Adep ni mchezaji mzuri namfahamu, nimecheza, nimemuona, nimemcoach nikiwa na national team, namba zake ni nzuri, amefunga, tumemzungumzia, tunayemzungumzia ana goli 15 akiwa na national team kwenye mechi 18 alizocheza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unamuona ni striker wa aina gani? Ni kijana mdogo tunavyozungumza, miaka 26, bado damu ni mbichi ya yes.
Yeah, na kaitimiza Januari tu hii miaka 26.
Kwa hiyo ina maana bado ni damu mbichi ya kuendelea kuwatumikia wananchi. Tunavyomzungumzia yeye ametoka Poland ambako sio Afrika, lakini Afrika aliwahi kucheza pale, kwa Angola, Petro de Luanda ndio.
Poland. Yeah. Petro de Luanda kacheza pale.
Kwa hiyo unamzungumzia anakuja Afrika, alafu especially anapokuja Afrika anakuja Tanzania. Kuna kuja, kwa ina maana anabadilisha mazingira. Ndio maana kwa swala la kukliki anabadilisha mazingira kutoka Ulaya kuja Afrika.
Yeah. Afrika.
Kwa anapokuja Afrika kuna vitu vingine ambavyo labda Ulaya alikuwa anavyo zaidi au Western, ina maana inakuja sasa, inakuja factor nyingine.
Yeah.
Lakini kwamba kwa uwezo mwalimu anaamini huyu ni striker bora na ni mzuri, nimemcoach najua na 1 2 3. Sasa linapokuja unakuja unaachana na mazingira, huenda kama ataendana nayo, wachezaji atakao kukutana nao. Hapo ndio swala zima nakwambia, ewe ndapo atakliki, naamini Yanga watakuwa wamepata mtu mwingine mzuri wa kumsaidia Prince Mpumelelo Dube. Leo Prince Mpumelelo Dube asipoingia kambani, tunamtarajia kumuona.
Yeah.
Walikuwa na ambaye ameondoka Andy Boyeli Bobo ameingia kidogo, ameona kwamba labda huenda mwalimu amesema huyu siwezi kuendana naye kwa yes, huyu siwezi kuenda naye kwa labda kwa fakta zake 1 2 3, Januari dirisha dogo ndio ila hapo tu wanaleta striker.
Yeah. Hawezi kuwafikisha nchi ya ahadi.
Ulizungumza pale mwanzoni ukasema wameanza kuleta striker wengi wakivalisha viatu vya aliyekuwepo Fiston Kalala Mayele kwa makubwa aliyoyafanya. Ndio maana narudi kwenye ile point yangu ambayo niliwahi kuambia. Swala la mchezaji anapokuja tusitake tena sasa sisi kuanza kumbebesha majukumu. Wakija kutokana na quality yake alionayo, Derson unasema ametoka Ulaya. Kwa hiyo unajua hii ni Ulaya matili, ametoka Poland, kwa hiyo nini ametoka Denmark.
Tunatarajia vitu vikubwa zaidi.
Tunatarajia vitu vikubwa zaidi. Sasa tukisha sisi mashabiki wanaanza, mashabiki zinakuja media wanambeba sasa, wanahakikisha kwamba huyu amekuja lazima atupe moja mbili. Sasa tunaanza tumwache yeye kwanza aingie kwenye ule mfumo, ukikubali sasa ndipo tuanze kuwa na matarajio. Hata Fiston Kalala Mayele wakati anakuja alikuwa anajulikana zaidi ni Heritier Makambo Ebeneza, kwa sababu kutokana na yale ambayo alikuwa ashayafanya.
Ashayafanya.
Yes, kwa hiyo anakuja amekuja striker, wakati anarudi mara ya pili amekuja Makambo na Mayele na Makambo. Lakini wengi walikuwa wamtarajii tena Makambo, wamtarajii Fiston Kalala Mayele kama angelifanya makubwa kutokana na striker aliyokuwa mbele yake Makambo, kutokana na yale ambayo alikuwa afanyaje ashayafanya.
Ameshayafanya.
Kwa watu walikuwa wanajua huyu ndo tutaendelea, lakini aliporudi mara ya pili hakufanya vizuri zaidi. Yule ambaye hawakumtarajia ndiye akafanya makubwa vizuri zaidi.
Vizuri.
Kwa hata Depo anapokuja watu wasianze tena wasianze kutengeneza notion kwamba sasa tumempata mbadala wa Fiston Kalala Mayele, tunaamini huyu lazima atupe kila ambacho alikuwa anakitoa Fiston Kalala Mayele.
Wa Fiston Mayele. Mayele.
Sasa inakuja swala la mchezaji, anaweza akacheza akamzidi Fiston Kalala Mayele akatoa zaidi ya alichokuwa anakitoa Fiston Kalala Mayele, au akarudi. Sasa ndio zinakuja factor ambazo nimezizungumzia, lakini hatuamini swala zima la mchezaji mbaya. Yaani hiyo kauli iondoe kabisa kwamba hamna mchezaji mbaya, labda ni kutokana na mazingira, waenda akamkataa na akimkubali watu watamfurahia. Nilikupa tu mfano jana nikakwambia leo tunamzungumzia Celestine Ecua, watu wanakuambia ni mbaya ndani ya Yanga kutokana na anayoyafanya. Lakini leo hii ukirudisha tu kasema unambeba unampeleka Sekeme Mosa, watakwambia umetuletea dhahabu ambayo tulikuwa tumefanyaje?
Kule akifika Celestine kuwa wanamfuta kiatu, akifunga bao anaweka kwenye paja la mtu anamfuta kiatu, ni mfalme.
Yes. Yes, ni heshima yake. Lakini ndani ya Yanga leo tunavyozungumza kila mtu kimuuliza, akwambia hapa hapa hamna mtu, ndio utasikia kauli hapa tumepigwa.
Tumepigwa hapa.
Lakini wakirudi huku ni mchezaji mzuri. Kwa ndio wanapokurudisha kuambia kwamba swala linapokuja la Depo Aurelio ambaye amesajiliwa ndani ya Yanga, tunatarajia kuona makubwa na watu wasimharakishe haraka ili aanze kudeliver anachokitoa. Leo hii tunazungumza Boyela ameondoka, amecheza mechi 4 pekee. Tulisema amecheza dakika
110, 210.
210. Dakika 210. Hivi dakika 210 tayari zimetutosha kuambia kwamba huyu ni striker mbovu.
Hapana.
Yaani tayari dakika 210 zimetutosha kuambia huyu striker ni mbovu.
Mimi huwa naamini sana kwenye game time.
Tunavyomzungumzia leo Haaland anaweza kaingia kwenye mpira, ukahesabu tachi zake tu uwanjani. Ukahesabu tachi tu zake uwanjani. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku anakuja kukupa nini, magoli na nini. Kwa hiyo ina maana inapokuja swala la Depo watu wasimtarajie makubwa haraka hivyo. Wamwacha aingie kwenye mfumo na tutarajie akitoa kikubwa zaidi ndani ya klabu ya Yanga.
Sajili za Yanga anazozifanya Engineer Hersi nyingi zimekuwa zikifanikiwa na hata ya Depu iliyofanyika dirisha hili dogo, ya Allan Okello, ya Mwanengo pia na hata Damaro Kamara.
Dama. Ndio.
Naona ni wachezaji ambao ni talented players of course, ni wachezaji ambao wana vipaji. Sasa swala la kudeliver ni swala la muda na uvumilivu.
Ndio. Ndio.
Sisi mashabiki zetu kitu ambacho wanakikosa au mashabiki wa vilabu vyetu hivi vikubwa ni uvumilivu. Kuna mchezaji wataanza kumhesabia mechi. Kwa mfano, Depu ametambulishwa leo.
Ndio.
I bet kwamba mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly, kama atakuwa kwenye plani za mwalimu, kama atamshawishi mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi na mwalimu ataona kuna haja ya kumtumia, akaanza kumtumia kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly, kuna watu wataanza kumjaji kuanzia huo mchezo pasipo kuangalia amecheza mchezo dhidi ya mpinzani wa aina ipi na ndo kwanza ameingia ndani ya timu.
Ndio. Ndio. Gani? Ndio.
Sasa asipokuwa makini akaikaribisha ile pressure, inaweza kumchukua moja kwa moja. Kuna wachezaji wamekuja kwa aina hiyo, pressure za mashabiki zikawachukua, pressure za media kwa maana ya vyombo vya habari zikawachukua na wakawa wamepotea, na vilikuwa ni vipaji vikubwa sana.
Amepotea.
Depo ana exposure, kacheza Afrika, kacheza Ureno, kacheza na Poland pia.
Ndio.
Kwa hiyo sitarajii kwamba hizi pressure za nje ya uwanja zinaweza zikamchukua kirahisi. Tumeshuhudia Stephane Aziz Ki, namtumia kama case study, alikuja msimu wa kwanza ndani ya Yanga, aliweka wazi kwamba msimu huu nitatumia kuzoea mazingira kwanza ya ligi na mazingira ya Tanzania, and then msimu utakaofuata Nitakuja kudeliver, na ndivyo ilivyokuja kuwa, na hata viongozi wa Yanga pia walimsikiliza na kumuelewa na kumpa nafasi nyingine, japo demand ilikuwa kubwa kutoka kwa mashabiki kwamba huyu kama kuna uwezekano aangaliwe pia mtu mwingine, lakini mwisho wa siku Stola anakuja ndani ya Yanga anaanza kuclick kama alivyoomba mpaka anakuja kuondoka ndani ya Yanga.
Case study ndio. Ndio naelewa.
Sitarajii kama kuna shabiki au mwanachama mmoja wa Yanga ambaye au hata wachambuzi ambaye alikuja kunyanyuka na kusema Yanga acha Aziz Ki aondoke, hakuwa chochote ndani ya timu. Ni mtu ambaye tayari alikuwa ashajitengenezea mizizi yake na ufalume wake ndani ya kikosi cha Yanga. Ukizungumza kwamba leo Yanga anakwenda bila Stephane Aziz Ki, obviously utajua kuna kitu kitaenda kupungua, kwa sababu mtu ambaye anakosekana ni mtu mwenye uwezo mkubwa zaidi.
Kupungua uwanjani. Mkubwa, ndio.
Sasa point ambayo nataka niiweke mezani ya mwisho ni kwamba tunaweza kukiri kwamba hivi sasa vilabu vyetu sio tu kwamba vina ushawishi mkubwa, bali pia hata wachezaji wenyewe pia wanatamani kuja kucheza kwenye vilabu vyetu vya Tanzania. Ninasema hivyo kwa sababu baada ya Allan Okello kutambulishwa, kuna documentary iliandaliwa. Naweza sema ni interview, sio documentary, ni interview.
Ndio.
Japo naweza sema documentary, lakini imekatwakatwa kwa mtindo wa interview. Waliweka ya kwanza wakionyesha engineer alivyoenda kukamilisha dili, wakaja kuweka mahojiano ya Allan Okello mwenyewe, kipi kilimvutia kuja Yanga, dili lake lilikuwaje. Alisema alifuatilia Yanga miaka 3 nyuma, alikuwa anaifahamu Yanga. Akiwa Vipers anaijua Yanga ina mashabiki wa aina gani, Yanga ni timu gani, na dominance yake kwenye ligi hapa Tanzania inafanya mambo yapi. Na yeye pia anasema alikuwa anatamani zaidi siku moja. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kwa hivi sasa sio tu kwamba vilabu vyetu pia vinahitaji wachezaji hao kama kina Depu, bali hata wao pia wanatamani kuja Tanzania. Tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji walikuja hapa hawajulikani kwa ukubwa huo, hawana hata namba.
Kwa ukubwa.
Sasa hivi tunazungumza mpira biashara. Kuna mtu kabla hajakusajili anataka akuchunguze kwanza Hassan Adam ni mtu aina gani, ataenda kwenye social media platform za kwako. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuja hapa Tanzania hawana hata followers 50,000. Baada ya kuja tu kwenye vilabu vyetu vikubwa wanakuja kuwa na fan base kubwa sana, kwamba pengine pia wameshatambua kwamba ili nijitambulishe kwa ukubwa zaidi ninahitaji kupita Tanzania pia.
Ndio.
Mfano mzuri ni Fiston Kalala Mayele.
Huo ni ukweli usiopingika kwamba saizi wachezaji wengi wanatamani kuja, kwa sababu kila siku, kumbuka, tuna ile sheria ya wachezaji 12 wa kigeni. Ligi yetu saizi tunaweza kusema ni ligi ya 5 Afrika. Kwa hiyo ni ligi kubwa inatazamwa na unaona ushindani, unauona, unaona mafanikio ya hivi vilabu vikubwa, vikubwa vyetu. Saizi tunapeleka timu 4 katika CAF, umeona tuna timu 2 kombe la shirikisho barani Afrika, at the same time tuna timu 2 kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaona ni hatua kubwa.
Afrika, ya.
Watu leo hii wanaiona Simba inacheza dhidi ya Stade Malien, hata mchezaji aliyoko kule aliyoko Mali anakuwa anaitazama hii si ni Simba gani? Labda wanaenda Algeria, Yanga na JS Kabylie kama walivyoenda, watu wanakuwa wanauliza huu Yanga ni wa wapi? Kwa hiyo kupitia zile timu watu wanaendelea kuwa wanapata taarifa, ndio ukubwa ambao tunazungumzia leo. Hata mchezaji akiambiwa mimi nakuja Tanzania katika hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga, anajua anaenda sehemu sahihi ambako na uwezo wa kufikisha ndoto. Kumbuka kila mchezaji ana ndoto kubwa, na ndoto kubwa ni kunyanyua makombe na kwenda, wengi wana ndoto za kwenda kucheza nje.
Kupiga hatua zaidi.
Yes. Kwa hiyo ina maana ndo lengo, na naamini sehemu sahihi ya kwenda ni Yanga au Simba, ndo sehemu sahihi ya mimi kufanyaje, kufikisha malengo yangu na kwenda hatua nyingine inayofuata kubwa zaidi kuliko ambaye alikuwepo au aliyotoka.
Mimi sasa nataka nikuvishe viatu vya kocha wa Yanga Pedro Goncalves. Unakwenda kucheza maybe dhidi ya Al Ahly ambao mchezo wao unafuatwa kimataifa. Una Prince Dube, una Depu. Kuna fakta mbalimbali ambazo zinapelekea walimu kufanya first 11 selection, lakini sasa mimi nataka nione maamuzi yako. Umeshafanya hizo fakta zote, mpinzani unayekutana naye unataka kucheza vipi? Una Depu, una Prince Dube, unaenda na nani? Nakupa option waanze wote au unaenda na mmoja, wewe mwenyewe utakavyoamua.
Naamini waanze wote kwa sababu ukikutana nini, ukikutana battle la mabeki wa Al Ahly unahitaji striker mbili.
Wote wawili, double strikers.
Wakati wana maki Prince Mpumelelo Dube, Depu ameyuko free.
Depu anakuwa free.
Wakati wana kumfuata Depu, Dube yuko free.
Depu, Dube pia yuko free.
Kwa hiyo uwezo kwa kuwafunga kwa uwepesi zaidi.
Kwa hiyo wewe unachagua kwenda nao wote wawili.
Inaweza kuwa bora zaidi kwa sababu naamini wakati wanamkaba huyu mwingine yuko free, wakati wamemshikilia huyu mwingine akatafuta nafasi nyingine.
Sasa mimi nikivaa viatu vya kocha Pedro Goncalves naenda na mashine mpya kutoka Ulaya, Laurindo, kwa maana ya Depu.
Dersi. Wala.
Langu jina ni Alois Sagara, lakini nawe mtazamaji unaweza kutuwekea hapo kwenye comment. Je, usajili huu wa Yanga tunakwenda kushuhudia mabao yakizidi kumiminika Jangwani? Maana tumeshuhudia kwa michezo iliyokuwa imepita hapa ya kimataifa, lakini pia michezo 6 ya ligi ambayo imechezwa, kuna nafasi zilikuwa zinatengenezwa. Unamuona Dube siku hiyo hayuko mchezoni, wanasema hapa angekuwa striker fulani ambaye ana quality ambayo yuko mchezoni kwenye siku ya leo, basi tungeshuhudia pengine mabao zaidi ya hayo ambayo Yanga wameweza kuyafunga. Wanamuongeza striker.
Ambaye ana hiyo quality ya kuweka mpira kambani. Naye si mwingine ni Laurindo Dirson Maria Aurelio, wengi tunamfahamu kwa jina la Depu. Je, unaamini Depu ataenda kuongeza kitu kikubwa kwenye safu ya ushambuliaji wa klabu ya Yanga? Mimi na wewe ni mashahidi na tunapaswa kusubiri, na muda siku zote ndio hakimu sahihi. Nilikuwa na Hassan Sadamu ambaye amekupitisha kwenye uchambuzi wa hapa na pale kumwangazia vizuri mchezaji mpya wa Yanga ambaye ametambulishwa hii leo, Depu. Na Depu yuko tayari kuwatumikia wananchi. Tukutane wakati mwingine. Nyuma kamera alikuwa ni Mr. Paco, anasema Yanga wataendelea kutikisa zaidi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.